Ninarudi tena, kichwa cha neno, uwe mkweli katika kuamini Kristo. Ndani yako uwe mkweli. Pamoja na mimi, pamoja na wewe, tuwe wa kweli katika kumwamini Kristo. Amena. Na nitaomba sasa tusome neno la Mungu ili tuende haraka iwezekanavyo kadiri Mungu atatujalia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi 8. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza hadi 8. Msomaji kama yupo aweze kusoma haraka haraka hapo. Kama kuna mtu ameona atusomee Matendo ya Mitume. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Oh, tayari. Asante baba, karibu.
Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Asante. Ile sura ya 19 mstari ni wa kwanza tutafika 8. Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, wakawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Akawa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla ya waliopata wanaume walikuwa na jumla yao walipata wanaume 12. 8 na mwisho inasema, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushuhuda, kwa ujasiri kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Amena.
Bwana asifiwe. Tunaona neno la Mungu lilivyotueleza muda huu. Sisi leo ni siku ya Pentecost. Waimbaji waliimba hapa wakasema sikukuu ya Wayahudi maana yake ni siku ya 50. Kwa hiyo wakati ule waimbaji wamefafanua, wanasema mitume nao walikuwa siku hiyo hiyo ambayo wanaenda kusherekea siku ya 50, watu wanaisherekea kimwili. Siku hiyo hiyo mitume nao ndio siku walikuwa pale wakingoja ahadi ya Roho Mtakatifu kwao. Na siku hiyo hiyo ndiyo Roho aliwashukia. Huku hawa wanasherekea siku ya 50, hawa nao Roho Mtakatifu anawashukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui ulikuja namna gani katika siku hii, siku kuu ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Pasaka. Wale walipokuwa wameenda, walienda kusherehekea kabisa sherehe yao ya kawaida. Lakini mitume wao walipokwenda hawakwenda kusherehekea sherehe yao ya kawaida. Wao walikwenda kumngoja Roho Mtakatifu, maana Yesu aliwaahidi hivyo.
Na Roho alipowashukia siku hiyo, sherehe zikawa mbili. Sherehe ya watu wanaosherekea Roho Mtakatifu kuingia ndani na wanaosherekea sherehe ya siku yao ya 50 ya kutoa vitu vyao wanakula. Pale ilikuwa ni siku hii moja. Wewe na mimi tumekuja hapa, mi sijui utakuwa upande gani, uko kwenye sherehe ipi ya siku ya leo. Na ndiyo maana kama tunakusanyika hapa hivi ili tusherehekee, tunatamani kuwa wa kweli. Ndio maana nimesema tuwe wa kweli katika kumwamini Kristo. Unapokuja kusherehekea, unapokuja kusogea, haina maana kwamba ukiimba, haina maana ukiomba, haina maana ukihubiri, haina maana ukisema yale utasema humu ndani ya kanisa kana kwamba umesherehekea sikukuu ya Pentekoste ya mitume. Haina maana hiyo, kwa sababu hata hiyo siku waliosherehekea nao waliimba. Sasa Paulo akawa anatembea anazunguka, akakuta wanafunzi. Tukisema wanafunzi, wewe na mimi tuko wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ndiyo maana tumekuja kanisani. Kanisa ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Waimbaji mlioko hapa ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hawa wazee hawa wote na mimi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo hakuna cha nini wala nini. Wewe binti ulioko hapa uko mwanafunzi wa Yesu sawa sawa na mimi. Amena. Watoto wetu wote ni wanafunzi wa Yesu. Mama zangu mlioko hapa mko wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sasa alipokwenda nazunguka akawakuta wanafunzi. Wanafunzi ni watu waliokubali nao kwamba wameshiriki Ukristo, wameshiriki, wanaungana na Yesu, wanaungana na mambo ya Wakristo, ndio wanafunzi. Sasa alipowakuta Paulo anawauliza, wapendwa, mumeshawahi kusikia, mshampokea Roho Mtakatifu? Kwa uzuri mzuri, wanafunzi bora wa Yesu Kristo waliotaka wawe na ndani ya Kristo, wakawa wa kweli katika kumwamini Kristo. Wakawa wa kweli katika kumwamini Kristo. Wakasema hivi, sisi huyo Roho Mtakatifu unayemsema hata kusikia hatujawahi kumsikia, lakini ni wanafunzi wa Kristo. Hata kusikia hatujawahi kusikia. Paulo aliposikia hivyo akashangaa, anauliza swali, mulibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Paulo anashtuka, kwa ubatizo wa Yohana. Yohana alibatiza watu akihubiri injili ya kuleta toba. Yohana alibatiza watu injili ya kuleta toba. Sasa wale wanafunzi waliposikia hivyo wakaamua tena kusema tubatizwe tena. Paulo akawabatiza. Walipobatizwa ndipo akaweka mikono yao juu yao, Roho Mtakatifu ambaye hawakukuwa walimsikia ndipo akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Marko 1:1 hadi 7, alafu hebu tuone hilo 1 hadi 7, niombe tu hadi 8. Niombe tena mzee wangu. Marko 1:1 hadi 8.
Marko 1:1 hadi 8. Amen. Tunasoma kitabu cha Marko sura ni ile ya kwanza, mstari ni wa kwanza, tutafika hadi 8. Biblia inasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama na mtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Yohana alitokea akibatiza nyikani, kuhubiri ubatizo wa toba, lililo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. 6 inasema, na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu, mimi sistahili kuinama na kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Amena.
Bwana asifiwe. Hebu wanafunzi wa Yesu, Paulo aliwaambia mulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Yohana alihubiri injili ya toba. Hapa Marko anaonyesha Yohana anahubiri injili ya toba, na baada ya watu kupokea injili ya toba wakaenda kubatizwa. Kubatizwa wakifanya nini? Katika kubatiza walifanya maunganiko ya kutubu dhambi zao. Yaani walipokwenda kuwa wanabatizwa wakawa wanatubu dhambi zao. Na Yohana anawaambia sasa, wakati mnatubu dhambi, mimi nawahubiri hiyo injili, lakini anayekuja Kristo, yeye atawabatiza kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ulibatizwa kwa ubatizo upi? Ulibatizwa kwa ubatizo upi? Matatizo ya ubatizo uliobatizwa ndani. Wengine tumekusanyika hapa tunakutanana, hatujawabatiza sisi, lakini hata kama tuliwabatiza, mulibatizwa huo ubatizo ambao mlibatizwa kweli, mlibatizwa kinamna gani? Wale wenzetu walikuwa wa kweli. Kumbe wakati wanaenda kubatizwa ubatizo wa Yohana, hawakuziungama dhambi zao, hawakuzitubu. Waliingia tu moja kwa moja kwenye ubatizo wa maji, wakabatizwa, wakajua tumeshabatizwa na Yohana, finish. Kumbe Yohana ubatizo nao ulenga ni wewe kutubu dhambi zako. Sasa walipobakia hivyo, Roho Mtakatifu hawakumuona hata siku moja, na ni wanafunzi wa Yesu. Na tukisema wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanahubiri. Hao hao nao walikuwa wanatangaza injili katikati ya watu. Ni wanafunzi wa Yesu. Walikuwa wanaenda mpaka mabarabarani wanahubiri, kwenye nyumba kwa nyumba wanahubiri, wanamtaja Kristo ambaye hata roho kusikia hawajawahi kusikia. Bwana tuhurumie sana. Hao walifanya huduma na ni watu ambao wamebatizwa. Kumbe ubatizo waliobatizwa ni wa maji tu, lakini hawakuziungama dhambi zao. Na Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali mtu hajaungama dhambi zake. Hata kama leo tujaze kisima tulete na bahari yote, tukutumbukize, tukuvuruge vuruge, tukuvalishe na haya makanzu mengine wengine wako wanashonesha mpaka unakuwa kama malaika unatoka mbinguni. Hata tukufanye hivyo, hata tukufungie chini ya kitanda uwe mtawa, tukakuchomoa kwamba ndo Mkristo, kama ni ubatizo wa maji hujazitubu dhambi zako, Roho Mtakatifu wa kweli hautampata hata siku moja. Hawezi kuwa. Hata kama ungetoka kule unatabiri, unatuambia, hata kama ungeniambia siku yangu ya kuzaliwa mimi huyu, unasema mchungaji wewe ulizaliwa mwaka fulani, saa fulani, tarehe fulani, hizo ni mbwembwe, si Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakawa wanatembea, hawajui hata kusikia, hawajawahi kusikia. Hapa kanisani tuwe wa kweli kumwamini Kristo. Wangapi wamesikia Roho Mtakatifu siku walibatizwa? Wangapi?
Wangapi wamesikia Roho Mtakatifu? Ili utupe ushahidi. Hapana vile vyenu vya hisia hisia, hapana maneno ya mchungaji, hapana maneno ya nabii aliyekuotea ndani ya chumba cha maombi, aliyekuotea sijui wapi. Hapana hayo maelezo, hapana utamaduni wa kanisa, hapana. Roho Mtakatifu unapobatizwa hatengenezwi na mchungaji. Roho Mtakatifu kuingia mtu siwezi kumtengeneza hata siku moja. Hapa lililoko hapa, wanafunzi waliposikia, hawa wa Bwana waliposikia, wakawa wa kweli kumwamini Kristo. Wakasema hata kusikia hatujawahi kusikia, lakini sisi hapa tunajifanya tunamjua. Watu wanajifanya wana Roho Mtakatifu. Uko na Roho Mtakatifu? Ndiyo, niko na Roho Mtakatifu. Uwe mkweli. Roho Mtakatifu atakaa kwa hali hii kweli? Watu wenye Roho Mtakatifu hawaombi kuambiwa kwamba huyo ana Roho Mtakatifu. Alama za Roho Mtakatifu zenyewe zinajitoshaga. Ni mishali, ni mwangaza, zinakuwa zinaonekana mahali popote. Roho Mtakatifu ni mwangalizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hata kuvaa kwangu nikitaka kuvaa, anasema hiki unachokivaa hakiko sawa. Roho Mtakatifu. Haiko kwamba mchungaji ndio akwambie, hey, huyu amejaa Roho Mtakatifu. Amejaa Roho Mtakatifu saa ngapi mimi niliweka kwako Roho Mtakatifu? Unaona? Mwimbaji, wanafunzi wakawa wanafanya huduma hawana Roho Mtakatifu, hata kusikia hawajawahi kusikia. Kwa hiyo hapa unaimba, ninahubiri, mchungaji anahubiri, si mwanafunzi wa Yesu Kristo anahubiri, roho na ninaweza nikafoka nika nini, hata kusikia hajawahi kukaa kwangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndiyo maana tukisema tuombe hapa, Roho Mtakatifu atushukie, Roho Mtakatifu anashuka, anakuja anaangalia, akitaka kuingia kwako anasema yeah, hajawahi kutubu hata kidogo. Anazunguka anaingia hapa, aingie wapi? Mwisho anasema mbona tuko wakavu wakavu? Sasa si lazima uwe mkavu. Haujawahi kutubu. Ubatizo wa kweli ya kwamba ili Yesu abatize mtu kwa Roho Mtakatifu. Yohana anasema mimi nawahubiri injili ya toba, mtakapobatizwa kwa maji mengi mziungame dhambi zenu. Anayekuja sasa atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa sisi tunaanza kufanya huduma, yule anayekuja Kristo mwenyewe akija kutubatiza kwa Roho Mtakatifu anakuta hamna kitu, mlango unafungwa. Tuko tu kwenye ubatizo wa maji mengi. Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Unapoimba Roho Mtakatifu kweli unamjua, ushamsikia? Ushamsikia? Kanisa tumeshasikia. Lakini unang'ang'ania, unang'ang'ania tu, unang'ang'ania tu huduma, unang'ang'ania tu. Roho Mtakatifu ndiye alikupa hiyo huduma, kwa sababu Roho Mtakatifu si ndiye anagawa. Kuna huduma zingine zinaletwa na Roho na huduma zingine zinaletwa na roho wa shetani. Katika huduma hizi za uimbaji shetani anapanda vipawa vizuri. Huduma za wahubiri vile vile, huduma za manabii hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona mimi mtawa mmoja nikiwa Tanzania tunafanya injili. Anakuja amefanya sijui miezi 6 sijui ngapi, kavaa viatu vyeupe, masoksi, manini manini. Alikuwa mama mmoja wa Kiluba, wa Kindu. Kufika mnyumba ya mchungaji, mimi maskini wa Mungu nilikuwa sijawa mchungaji, niko zangu mwinjilisti. Nyumba mchungaji, mchungaji anapokea. Au unajua wachungaji wanakuwa na mambo yao. Nabii kweli hapa anakaa. Nabii, si na mimi najua mambo, nimekomalia kwenye mambo ya maombi, najua hapa kabisa ujumbe nini. Kuja kushtuka nabii anaanza ingia chini ya meza. Anaingia chini ya meza. Roho acha niambie niingie chini ya meza. Nikasema mama yake na mama, unabii umekuja. Mchungaji aliyekuwa pale, kwa bahati mbaya mchungaji hakuwahi kushiriki mambo ya maombi. Ni mchungaji aliyetokea kwenye kanisa la Batisti, hii Batisti inayopinga Roho Mtakatifu. Sasa naye ndiyo anaanza kujiunga na watu wa Roho Mtakatifu. Mpaka akawa naona kama sinema sinema. Mimi namwambia mchungaji, nabii huyo chini ya meza. Anachomoka mle chini ya meza, Roho ashaniambia mpaka chumbani kitandani. Ni nini? Kumbe nabii si nabii, kachanganyikiwa. Mume alipokuja, mume ndio akaanza kulia. Niliambia mke wangu acha mambo ya namna hii. Alienda kwenye unabii wapi? Nyarugusu. Mimi nilikuwa pale Kigoma.
Nyarugusu kachomoka kule, nabii anawaka na nguo nyeupe. Wapendwa, kama hatutubu dhambi zetu, Roho Mtakatifu hawezi kuja kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeng'ang'ania tu huduma, unapaswa kujiuliza, nimeitwa kwa nafasi hii? Hii huduma ninayoimba, hii huduma ninayohubiri, huu sehemu, mimi siku walitaka kunibariki kuwa mchungaji, nilikataa. Kwa mara ya kwanza wananiambia, Bwana tutakuombea mchungaji, ningali single, nasema nakataa. Tutakubariki uwe mzee, nikasema hapana mzee, mimi nabaki kwanza mwinjilisti kwa wakati huu, viwango havijafikia, niache. Watu wakakaa kikao, nikakataa. Wakaniandalia mpaka na ID, mpaka na vyeti vya kichungaji niko navyo, nasema sichukui. Wasema kamata, nikachukua, nikamwambia siombewi. Lakini wewe umeng'ang'ania, wewe umeng'ang'ania huduma. Mimi Roho aliniita. Roho alikuita kwa mazingira haya. Roho wa wapi? Tuambie, ulimsikiaje siku ulibatizwa? Kanisa, kama tungekuwa wa kweli, tungekuwa wa kweli, wa kweli kabisa, tusingefikia hivi kanisa hapa, tungekuwa tunafurika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusingekuwa kwa mazingira haya. Roho Mtakatifu, dhambi umeshazoea, uzinifu, ulevi, sijui make hiyo ndio tunataja sana, ulevi, uchawi, nini. Hizo sio dhambi tu, unaweza kuwa hauna hizo. Mimi hapa mnavyoniona, mimi siko mchawi, mimi siko hata malaya, lakini je, ndio inaweza kufanya kusema mimi niko sahihi na Mungu, niko sahihi na Roho Mtakatifu? Hawezi. Hizo sio tu dhambi. Dhambi, tabia zako zote ni dhambi ambazo unaziona zinakuzuia hata wewe mwenyewe bila kumzuru mtu mwingine. Mdomo wako wenyewe ni dhambi. Unapaswa kuwa unaangalia, je, kichwa chako kilishatakaswa? Akili zako zilishatakaswa? Damu ya Yesu imeshapita pale kwenye kinywa chako, damu ya Yesu imeshapita kwenye macho yako, damu ya Yesu inapita. Masikio yako je, yanapita? Ili kwamba viungo vyako viwe damu ya Yesu imepita. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Oh, haleluya. Natamani uwe na Roho Mtakatifu. Watu wakabatizwa wakaziungama na dhambi zao. Sio kubatizwa, huu ubatizo tuko tunafanya wapendwa. Ubatizo wa maji ni prosesi tu tunakufanyia. Ni prosesi tu tunakufanyia kwamba na uonekane kama umekuja na kwenye kanisa. Usije ukaanza kucreate Roho Mtakatifu kwamba na wewe unaye. Na wakati unaimba, wakati unaomba, we muombaji, we mama huko Mkristo, una create Roho Mtakatifu wa kujisisimua sisimua. Achana vitu vya namna hiyo. Roho akiingia ni special. Na Roho Mtakatifu sio lazima useme kwa lugha. Sio lazima uwe nasema tararara parara, a. Sio lazima uone, hizo ni karama. Lakini Roho Mtakatifu ni tabia njema nzima ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu huyo tukimuita anashuka, tukimteremsha anashuka. Sasa nakuomba uwe mkweli katika kutumikia Mungu, uwe mkweli katika Ukristo wako, uwe mkweli, uwe mkweli kuanzia leo. Ujiulize, wenzetu walikuwa wakweli, walisema hata kusikia hatujasikia. Katika huduma unayofanya uwe mkweli, na ndiyo maana hata unayoyafanya ni ngumu kuachia, ni ngumu utengeneze. Ukitoka hapa hivi tunaonekana wote watakatifu wazuri, shetani amekaa huko nje, pepo anakaa. Kila mtu alikuja na pepo, kama ukutengeneza pepo amekuja amekaa mlangoni, anakusubiria kama haya magari yanatusubiria. Anaona akiingia kule, ni sehemu ya Roho Mtakatifu ya watu wa Mungu, niachie. Anakaa namtegeshea nyumbani, mwingine barabarani tu. Ukitoka tu hivi anakwambia rafiki yangu umerudia, twende, umemaliza shughuli yako, mnaenda nyumbani. Wewe na mke wako kama ni mume na kashetani pembeni, kanaenda mpaka mnyumba, umefika. Dakika hiyo hiyo mume angali anaongea, dakika moja moja, unamwambia hey, hii ni Marekani. Sikiliza, hii ni Marekani. Lakini ulipokuwa hapa ulikuwa unasikia kama vile ni kweli kabisa, ni kweli. Kumbe kajamaa kako nje. Kwa nini? Huku katengenezea mazingira ya kukafukuza.
Alafu ukija si Roho Mtakatifu ashuke, ashuke wapi? Na binamu yako iko nje. Ashuke wapi? Yuko roho wa giza ndani. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu tuwe wa kweli. Tusimame tuimbe wimbo mmoja. Naomba tu tuimbe wimbo mmoja na wewe uombe pamoja na mimi. Huu wimbo ni ule tulianza nao, mama utuimbie tena. Unasema hivi kwamba ahadi kama Roho aliwashukia kama ilivyo ahadi, na Bwana Roho Mtakatifu utupe furaha. Haleluya. Wakati unaimba, tukija kuomba, mwambie Mungu, nami nipe uwezo. Nami nipe uwezo wa kuisikia nguvu ndani ya maisha yangu ili niachie kile kinachonifunga. Imba mama yangu.